Assalamu alaikum, karibuni Munira Coastal Food. Leo tupike mbahazi za nazi nzuri tamu sana kulia na mahamri. Usisahau kusubscribe na kulike hii ni video inshallah. Leo tutatumia mbahazi robo. Mbahazi hizi nishaziosha vizuri, ziko safi na pia nimezidondoa. Tutazitilia maji, tuziweke motoni, tuziache zichemke mpaka ziive. Zikishaiva kama hivi, haya maji tutayamwaga, tubadilishe, tutie maji mengine. Unaweza ukatia maji ama ukatia tui jepesi. Mimi nilikuwa sina tui jepesi, nikatia maji. Mbaazi zangu zilivyokauka niliziweka kwenye tight container kwa sababu nilikuwa nataka kuzipika asubuhi. Na hizi ndo mbahazi. Hapa zipo baridi, so nitaziweka pembeni. Nitakatakata kitunguu. Kitunguu uta make sure unakikata nyembamba nyembamba. Kisha utanyunyizia mafuta ya uto ama vegetable oil kidogo tu. Tubandike motoni. Kitunguu kishakuwa laini kama hivi, tutatia robo kijiko cha manjano. Alafu tutatengeneza tui. Leo nimetumia pakiti tatu za tui. So pakiti moja niliiongezea na maji, nikaichanganya, alafu nikaitia kwenye vitunguu. Nikatia na pilipili mbichi kwa ajili ya harufu. Nikachanganyia na mbahazi zangu. Kisha hapa utapunguza moto kidogo, utatia na chumvi. Chumvi utatia nusu kijiko. Hutaki chumvi ijae sana kwenye mbahazi, kwa sababu chumvi ikijaa sana kwenye mbahazi, mbahazi zako zitakuwa chungu. Na hapa nikatayarisha nazi zile mbili zilizobakia. Nimeichanganya na maji kidogo kwa sababu nilitaka kusuza viboksi vyangu vya nazi. Taibandika hii ni nazi motoni mpaka iive, unaona inakuwa nzito namna hii. Na upande hunu mbahazi zangu zilikuwa zimeshakaukia lile tui, so tatia tui zito kwa juu. Alafu hili tui jingine limebaki, tutalibakisha kwa ajili ya kuandaa. Mbaazi zetu zipo tayari na sasa tupakue. Nizipakua sana tena lile tui lililokuwa limebaki na limiminia juu. Na leo mimi mashallah mbaazi zangu nimezilia na mahamri. Naona mbaazi zilivyo nzuri. Karibuni tena jikoni kwangu, mapishi mengine siku nyingine inshallah. Karibuni.